Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina mama.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Kitabu cha Waebrania sura yake ya 7 mstari kuanzia 22, Biblia inasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, tena wale waliofanywa makuhani wengi kwa sababu ya kuzuiliwa na mauti wasikatae, bali yeye kwa kuwa akaa milele na ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukuhani wa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, anasema ukuhani usioondoka.
Ndio.
Maana nyingine agano lake li hai siku zote.
Yes, amina.
Ndio maana mwaka jana mtu kapeleka ng'ombe, mwaka huu atakuwa apeleke ng'ombe ili kuactivate lile agano. Sasa damu ya Yesu ilimwagika mara moja tu, na ukuhani wake ni ukuhani ambao hawezi kuondolewa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Kwa maana hiyo nasema bali yeye kwa kuwa akaa milele na ukuhani wake usiondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wamjia Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Amina mama.
Tangazo ni kwamba Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatuombea.
Tangazo. Yes. Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo katika yale ambayo unapitia, kwa sababu wewe umekaa upande wa Bwana, kwenye agano la Bwana, agano la damu, damu ya milele, yuko yeye kwa ajili ya kukuombea.
Amina. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amen.